Imetawanyika, imetawanyika kama watu waliokuwa wamepigwa vita na miili yao haikuzikwa, na kwa sababu moja au nyingine mfupa huu ulipelekwa kule na mfupa huu ulipelekwa kule.
They were scattered all over, everywhere. People were just having the battle. Their bodies were not even buried. Because of one another reason. This bone was taken to another path. And this was taken to another direction.
Usingeliweza kujua mfupa mwenyewe ni upi, kwa maana mfupa uliopo karibu ni mfupa wa mtoto mchanga, na huyu aliyepo hapa ni mtu mzima.
You could not even know which is the real bone. Because the closer bone is of a small baby. And the one there is a matured person.
Unaangalia hapa ni mfupa wa mtoto mdogo, lakini mfupa ulio karibu ni mfupa wa mtu mzima.
You look again here. It's a bone of an infant. But the next bone of an old man.
Mfupa unaouona ni mfupa wa mtu mfupi, lakini mfupa wa mtu mrefu uko mbali.
The one that you see here, it's a bone of a short person. The one closer to it, it is very far.
Lakini Bwana alipomwambia mwanadamu, tabiri, iambie mifupa utaishi, naye nabii wa Bwana akaanza kutabiri.
But when the Lord told him, Son of man, prophesy, oh, tell the bones, you shall live. And the prophet of God, he began prophesying.
Ninachoelewa na kufurahi, mifupa haikuuliza itafanyikaje, mifupa ilitii neno la Bwana.
What I know and rejoice, the bones did not ask what will happen. It obeyed the word of God.
Ninashangaa watu wa Mungu wanapoambiwa neno la Bwana wanaweka maswali, wanaweka reasonings, wanaweka arguments, na neno la Mungu linakuwa of no effect kwenye maisha yao.
I met the people of God. When they are told the word of God, they put doubt, they put reasonings, they put their arguments, and the word of God, it's of no effect upon their lives.
Come on, ni wakati wa kuliamini neno la Mungu kama vile ni mtoto mchanga.
It's a time to believe the word of God. Like an infant person.
Bwana anaposema utaishi, amini utaishi.
When the Lord speaks, you shall live. Or believe you shall live.
Na mimi nataka nikwambie, Mungu anataka uwe jeshi,
And I want to tell you, the Lord wants you to be an army, a powerful army that is moving upon its own legs, standing upon its own feet.
jeshi lenye nguvu linalotembea kwa miguu yake, linalosimama kwa miguu yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anataka wewe usimame kwa miguu yako na uwekwe kwenye nchi uliokusudiwa, uwekwe kwenye hatima yako.
God wants you to stand on your feet and to be in a land you intended to be, to be in your destiny.
Wengine Mungu alikusudia tuwe wafanya biashara, wengine Mungu alikusudia tuwe wanasiasa, wengine Mungu alikusudia tuwe wataalamu, watu wataalamu, labda wa sayansi wakatusaidia madaktari mahospitalini, labda watu wa sayansi wakatusaidia kwenye kutafuta dawa.
Others God intended for them to be business people. Others God intended to be politicians. Others God intended to be professionals. They're professional people, maybe in science, to assist the doctor in the hospital or the scientific people to go and seek the drugs.
Yote hayo ni wito.
All these things are callings.
Wengine watakuwa wakulima, wengine watakuwa wafugaji, wengine watakuwa hivi na vile.
Others will be great farmers. Others will be pastoralists. Others will be this or that.
Kila mmoja kwa wito wake.
Everyone according to their callings.
Watu wengi wamedhani wito ni kusimama tu nyuma ya mimbari kusema neno la Mungu au kuimba.
Many of us have just thought calling is to stand upon the pulpit, to speak the word of God, or maybe to sing.
Mungu, chochote unachokifanya duniani ni kitu ambacho Mungu alikuita ufanye, ni wito wa Mungu.
Whatever you do on earth, it's what God has called you to do. It is the calling of God.
Na kama hujapokea nguvu kutoka juu, hautasimama kwa miguu yako.
If you not receive the power from above, you will not stand on your feet.
Mambo mengi yatafanywa wewe magumu mbele yako.
Many things will be hard before you.
Wangapi wanafanya biashara hawafanikiwi?
How many are not prospering?
Wangapi wanakwenda kazini wanafukuzwa?
They go to work, they're being chased away.
Wangapi mambo yao hayafanyiki?
Their things are not prospering.
Ni kwa sababu ya kutokupokea nguvu ya Mungu.
It is because not receiving the power of God.
Ili uishi, unahitaji nguvu ya Mungu.
So as you can live, you need the power of God.
Unahitaji nguvu ya Mungu.
You need the power of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ni kwa nguvu itokayo juu wewe utakuwa mtu yule ambaye Mungu alitaka uwe.
By the power that comes from above, you shall be how God has intended for you to be.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nabii wa Bwana alipotabiri, oh, tunaona mifupa ilikuja, mfupa kwa mfupa mwenzake, haikukosea njia.
The prophet of God, when he prophesied, now we see the bones came closer, a bone by another bone. It did not miss away.
Neno lenyewe liliipa mifupa macho, ikaenda kwa mfupa wake.
The word itself, it gave the bones eyes. It went to its bone.
Neno lenyewe likafanya mifupa iliyotawanyika ikawa skeleton, na kutokea skeleton zikaja nyama, ukaja na moyo ndani yake, yakaja na mapafu ndani yake, yakaja na maini ndani yake, maini ndani yake, na mishipa ya fahamu na kila kitu.
The word itself, it made the scattered bones to be skeletons. From being a skeleton, they became a flesh. Then a heart came, and the lungs came, and liver came, and liver came, and the veins also, and every part of the body.
Ile ikawa mwili uliokufa hapo.
The bones became a body.
Ndipo Mungu akamwambia, tabiri kwa upepo kutoka pande zote nne, zije zifanye hawa waliokufa wawe hai, ili lirudiwe lile jambo ambalo Mungu mwenyewe aliinama
And God told him, prophesy upon the winds from the four corners of the earth to come and make the dead bones to be alive again, to be repeated the same thing that God himself, oh, he bowed down and he bowed upon a man and he inspired upon Adam.
akamvuvia damu akiwa sanamu iliyolala.
Not just a sleeping idol.
Ndipo baada ya kuvuviwa, Adamu akawa nafsi iliyo hai, akaanza kutembea, akaanza kumiliki na kutawala, akaanza kuwa mwakilishi wa Mungu duniani.
After being inspired, Adam became a living being. He began moving. He possessed and have dominion, representing God on earth.
Adamu alikuwa na akili zaidi ya malaika.
He had the mind more than angels.
Adamu alikuwa anayajua mapenzi ya Mungu.
He knew the wills of God.
Ndivyo ambavyo Mungu anataka.
That's how God wants it to be.
Lakini tunajua wote ya kwamba baada ya anguko hakika yake tulikufa, na baada ya kufa tulikuwa kama hiyo mifupa.
But we all know that after the sin, that surely we died. And after dying, we were like the bones.
Lakini hata tulivyookoka, wengine hatujalipokea neno vizuri, bado tumevunjika moyo, hatujafanyika vile Mungu alivyotaka.
Even when we were born again, we have not received the word properly. We are still giving up. We are not yet made how God wants us to be.
Anaposema tutapokea neno, sauti ya Yesu, na tuliokufa tuwe hai, maana yake tuwe kama huku kwenye maandiko, jeshi kubwa lenye nguvu lililosimama kwa ajili ya Bwana.
When you say receive the word, the voice of Jesus, they died to be alive again, to be according to the scriptures, the great army with so much power, standing because of God.
Unasimama kwa ajili ya Bwana kwa fedha yako, kwa vipawa vyako, kwa akili yako, kwa chochote kile.
You stand for the Lord with your money, with your gifts, or with your mind, with whatever.
Mungu anatukuzwa kwa maisha yako.
God is being glorified with your life.
Neno la Mungu nasema, roho yangu itakuja ndani mwako, na hiyo roho itakapokuja ndani mwako, wewe utakuwa jeshi, wewe utakuwa mtu yule ambaye mimi nilikusudia.
The word of God says, my spirit shall come upon you. And once it ascend in you, you shall be exceeding army. You shall be the person that I wanted you to be.
Sikiliza wana wa Mungu, usijiangalie ulivyo, usiangalie ukoo wako ulivyo, usiangalie yanayowezekana kibinadamu.
Listen, sons of God. Don't look the way you are. Don't look how your clan is. Don't look what is possible in man's eyes.
Angalia anachosema Mungu.
Look what God is saying.
Wewe utakuwa kama Mungu mwenyewe.
You shall be by God himself.
Wewe utakuwa kama Yesu.
You shall be like Jesus.
Ndio wito ulioitiwa.
That's your calling.
Ni kwa nini unabaki kwenye nusu ama robo ya kilichokusudiwa?
Why are you staying in Dari? In part of what is intended.
Hutembei na mamlaka ya kimungu, hutembei na nguvu ya Mungu, humshindi shetani ulivyokusudiwa kumshinda.
You don't walk with the authority of God. You don't walk with the power of God. You're not overcoming the devil as it intended.
Yaani ni kama vile wengine wanangoja huruma, huruma za wachawi, huruma za majini, maana wanayaogopa kama nini.
It's like others. They are waiting for the pity. Pity of the witch doctors. Pity of the demons. Because they are scared of them.
Wakati mapepo na majini na wachawi walipaswa kuogope, walipaswa waogope kile unachotenda wewe kwa nguvu ya Mungu.
Why all these demons and the witches, they're supposed to fear you. They're supposed to fear you. What you're doing with the power of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ndipo nikakumbuka alikuwako mtu mmoja anaitwa Bartimayo kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 45.
I remember there was one man. He's called Bartimaeus. In the book of Mark, in chapter 10, from verse 45, Bartimaeus, he was the son of Timaeus.
Bartimayo alikuwa ni mwana wa Timayo. Watu wengine wanasema inawezekana maneno hayo yana maana ya kwamba alikuwa kipofu, lakini ni mwana wa kipofu.
Other people are saying, maybe these words, that he was a son of a blind man.
Kwa hiyo Timayo aliyekuwa kipofu akawa ni mwana wa kipofu, ni mtoto aliyezaliwa na kipofu.
So Timaeus, who was a blind man, he was a son of a blind man. He was a son born by a blind man.
Maisha yake hayakuwa ya kawaida.
He was not have a normal life.
Ni sawa na wewe na mimi.
It's like you and I.
Wengine background yetu haiko na tumaini lolote, lakini Timayo alikuwa ni mtu aliyejaa imani, kwa sababu alisikia habari za Yesu.
Others, our background, it has no any hope. Bartimaeus, he was full of faith because he had the news of Jesus.
Yeye akasema, kama ni Yesu anakuja, oh mwana wa Daudi, unirehemu.
Oh, he said, if it's Jesus is coming, oh, son of David, have mercy on me.
Alijua kama rehema za mwana wa Mungu zitakuwa katika maisha yake, hakika yake hatakuwa kipofu tena.
He knew the mercy of the sons of God to be upon his life. Surely he will remain blind.
Unajua waweza ukawa kipofu hata kama wewe sio kipofu.
You know you can be blind even if you're not blind.
Kama yako mambo ambayo wengine wanayashika, ambayo wengine wanayaona katika maisha yao, na wewe hujawahi kuyaona, maana yake wewe ni kipofu.
If there are things others are holding upon, others are seeing upon their lives, and you have never seen it, that means you're blind.
Wanawake wengine Wengine wanazaa, wewe haujazaa.
Other women are giving birth. You are not giving birth.
Maana yake kwa habari ya mtoto ukamlea, ukamnyonyesha, wewe ni kipofu.
About a child, and to bring her up, and to breastfeed, you are blind.
Wengine wanayo magari, kama wewe unashindwa, huwezi kuniambia kingine chochote kwa habari ya gari.
Others, they have cars. But for you, you can't. You can't say any other thing about a car.
Wewe ni kipofu, hujawahi kuliona gari ambalo ni la kwako.
You are blind, my friend. You have never seen a car that is yours.
Wengine wanajenga majumba, kama huna hata kiwanja na hujaweza kukijenga, wewe uwe na uhakika ya kwamba kwenye eneo hilo wewe ni kipofu.
Are building houses. You don't even have a plot. You can't even build upon it. Be sure in that part you are blind.
Lakini alikuwako kipofu ambaye alikuwa na akili, alijua akitokea Yesu sitaweka nafasi nyingine.
But there was a blind man. He had mind. He knew when Jesus appears, I won't put any other place.
I will seize the opportunity.
Nitachukua hiyo nafasi.
When I see Jesus coming in my life, I will never let him sleep because I don't know whether I will have the second chance.
Nikimuona Yesu akija katika maisha yangu, sitamwacha apotelee, maana sijui kwamba nitakuwa nafasi ya pili ya kumuona lini.
So Bartimaeus seized the opportunity.
Kwa hiyo Bartimayo akachukua ile nafasi, naye akasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu mimi.
He said, Jesus, Son of God, have mercy on me. Bartimayo hakutaka ile fursa impite.
He did not want that opportunity to pass by him.
Akasema, Yesu mwana wa Daudi, usinipite.
He said, Jesus, Son of David, listen to me.
Sikia wana wa Mungu, kila siku kwenye ibada neno la Mungu linasema wawili watatu wakikusanyika, mimi nipo katikati yao.
Every day in a service, the word of God says, when I got upon me, I am among them.
Wewe unachukulia poa, unadhani ni ibada tu, unadhani ni jambo la kawaida, lakini kama ungelikuwa unakuja kwenye ibada na kusema, mwana wa Mungu, uwe na rehema juu yangu, usinipite kwa habari ya wanangu, usinipite kwa habari ya mume wangu, usinipite kwa habari ya uzazi wangu, usinipite kwa habari ya biashara yangu, usinipite, kwa maana mwenye haki hataishi kwa imani, hataishi kwa fedha, hataishi kwa wanaowajua ikulu, hataishi kwa wanaowajua kwenye shirika lake, hataishi kwa imani, ataishi kwa nguvu ya Mungu.
You take it easy. It's a normal service. It's a normal thing. If you come to the service and say, Son of David, have mercy upon me. Do not bypass me about my children. Do not bypass me about my husband. Do not bypass me about my parents. Do not bypass me about my business. Do not bypass me. Because my righteousness, I live by faith. You not by money. Not by one who knows in the White House. The one who knows me in an organization. You live by faith. By the power of God.
Oh, mwana wa Mungu, liamini neno la Bwana, litakuwa ugali mezani kwako, litakuwa kibali ofisini kwako, litakuwa kazi mpya nyumbani mwako, litakuwa mke, itakuwa mume, maana neno la Mungu ndilo lilofanya vyote.
Son of God. Believe the word of God. It will be food upon your plate. It will be favor at your workplace. It will be a new work. It will be wife and husband. The word of God. It made everything.
Hakikuwako kilichofanyika isipokuwa kwa neno la Kristo.
Nothing was done but by his word.
Wana wa Mungu, nini kinawafanya mnakuwa wavivu?
Sons of God. What is making to be lazy?
Nini kinawafanya hamchukui hatima zenu?
You don't take any step.
Nini kila kuvunja moyo?
What makes you do that?
Unasahau vyote ni kwa nguvu ya neno.
You forget. It's by the power of the word.
Mume ni kwa neno, mke ni kwa neno, na mke ni kwa neno, na watoto ni kwa neno, na ajira ni kwa neno, na pesa ni kwa neno, na afya ni kwa neno, mafanikio ni kwa neno, shule ni kwa neno, shule ni kwa neno, mambo yote ni kwa neno.
Husband by word. Wife by word. Wife by word. Even kids by word. Employment by word. Even money by word. Even health by word. Prosperity by word. Even school by word. Everything it is through the word.
Kila anapokuja Bwana Yesu unamwambia usinipite, najua sijaona, sijaona, sijaona nyumba, miaka yote napanga, nipe nyumba Baba, sijaona, sijaona mume, miaka yote nachoona ni wanaotaka kunioa, lakini hawanioi.
When Jesus comes, tell him, don't bypass me. I know I have not seen. I have not seen. I have not seen my house. All the year I'm renting. Oh, give me my house. I have not seen. I have not seen a husband. All these years. The one who wants to marry me. They don't marry me.
Ninachoona ni wale wanaotaka kuniangusha, lakini sijaona wenye nia ya kunioa.
What I'm seeing. The one who wants to put me down. But I have not seen. Want to marry me.
Bwana usinipite, nipe kuona mume, tena mume mwema.
Oh, don't bypass me. Give me to see a husband. A better husband.
Mimi nimeolewa, lakini kila nikitunga mimba, mimba zinaharibika.
Yes, I'm married. When I conceive, I miscarry.
Nipe kuona kwa jina la Yesu, na mimi nione mtoto.
Father, give me to see. In the name of Jesus. Let me see a child.
Nipe kuona.
Oh, give me to see.
Wana wa Mungu, ukimwita Mungu, ukiliita jina lake, yeye ni Mungu niko ambaye niko.
If you call upon God, when you call upon his name, he's the one I am, that I am.
He is the great I am.
Yeye ni niko.
When you call upon his name, he becomes what you desire.
Unapomuitia jina lake, anafanyika unachohitaji.
He becomes what you need.
Anafanyika unachohitaji.
Yes, that's why Job's wife, at her age, maybe she was 60, she Conceived and conceived and conceived and bore 10 more children at her old age.
Ndio. Ndio maana mke wa Yakobo katika umri wake, labda alikuwa na miaka 60, Alitunga mimba na alitunga mimba tena na akatunga mimba tena, akazaa watoto 10 zaidi katika uzee wake.
That's why Sarah, at her old age, 90 years of age, she conceived and bore Isaac.
Ndiyo maana hata Sara katika umri wake wa ukongwe miaka 90 naye alitunga mimba, naye alimzaa Isaka.
That's why Elizabeth, at her old age, conceived and bore a son.
Ndiyo maana Elizabeth katika umri wake wa uzee alitunga mimba, naye akamzaa mwana.
Yes, it can be done.
Ndiyo, inawezekana kufanyika.
God has never changed.
Mungu hajawahi kubadilika.
He is the same yesterday and today.
Yeye ndiye yule jana leo.
Yes, he is the same yesterday and today and forevermore.
Yeye ni Mungu yule yule jana na leo na hata milele yote.
Oh, Riabosa, he is the same yesterday and today and forevermore.
Yeye ni yule yule jana leo na hata milele na hata milele.
He can cause your womb, regardless your fallopian tubes are closed, regardless your ovaries are taken away by surgery, regardless of uterine walls being defective, the Lord will give you child.
Anaweza kusababisha tumbo la uzazi ambao mirija ya uzazi imekuwa imeziba. Haijalishi wameondoa kitu katika tumbo lako, labda kuta ya uzazi wako imekuwa ina shida, Mungu atakupatia mwana.
It doesn't matter age.
Haijalishi umri,
In as much as you have a husband, you can have a child.
maana tu unaye mume unaweza kuwa na mwana.
I saw over the internet a woman at the age of 66 years.
Nimeiona kwenye mitandao kule, mwanamke akiwa na miaka 66 kwa imani alitunga mimba, alizaa mapacha katika umri wake wa uzee.
By faith, she conceived and bore twins at her old age. It can be done.
Inaweza kufanyika.
God is a respect of none.
Mungu haheshimu mwanadamu yeyote, na vyote vyawezekana kwake yeye aaminie.
And everything is possible to anyone who believes. It is possible to anyone who believes.
Ndiyo, inawezekana kwake yeye aaminie.
Hakuna lisilowezekana.
Nothing is impossible.
Wewe amini tu, kwake aaminie, hakuna lisilowezekana.
Just believe. The one that believes, nothing is impossible to them.
Ile mifupa niliipenda sana.
I love the bones.
Mifupa ilisikia.
You know, the bones heart.
Iko mifupa 206 kwa mwanadamu.
206 bones in man's body.
Kila kipande kiko kule kule.
Every part was scattered.
Kikalisikia neno la Bwana.
But they heard the word of God.
Na lile neno la Bwana ni taa, likaelekeza mahali pako wewe ni hapa.
The word of God is a light. It directed the bones. This is where it's supposed to be.
Ule mfupa ukaja, na mwingine nao umechelewa ukakimbia kuja, na mwingine wa mguu nao ukakimbia kuja, na mwingine wa wapi wakimbia kuja.
And the bone came. Another one delayed, but it rushed and came. Of the feet also came. They also rushed and came.
Na macho nayo huwa yamepimwa sawa sawa na socket ya macho.
And the eyes are also measured according to the eye socket.
Kwa hiyo macho yalivyokuwa yanatokea yalikuwa kwa kipimo cha yule mfupa, na ngozi ilipokuwa inakuja ilikuwa kwa kipimo cha ile mifupa.
So when the eye were appearing, according to the measure of that bone, when the skin was coming, the measure of the bone.
Oh, sikia mwana wa Mungu, inawezekana yale unayodhani hayawezekani, inawezekana.
Listen, son of God. Maybe it is possible. What you think the impossible, it is possible.
Tumezaliwa kwenye mazingira tofauti, lakini unakuja kwenye Injili unakutana na ahadi, unaanza kusema itakuwaje jambo hili wakati sijasoma?
We are born in different environments, but you come to the gospel to meet the promise, and you start saying, how will this thing be? When I've not gone to school, how will this be?
Itakuwaje jambo hili wakati sina wazazi?
I don't have parents.
Itakuwaje jambo hili wakati sina mtaji?
How will this be? I don't have a capital.
Itakuwaje jambo hili wakati nimeambiwa nina virusi, lazima nitakufa mapema, lakini naambiwa nitafanya makuu?
How shall this thing be? While I'm already told I have HIV, I will die early. I am told I'm going to do great things.
Litawezekanaje jambo hili?
How does this thing be possible?
Neno la Mungu nasema ile mifupa ilisikia neno.
The word of God says the bones had the word.
Neno lenyewe lilikuwa na uwezo wa kutimiliza lilichosema.
The word itself. It had the power to fulfill what was spoken.
Na mimi nataka nikwambie wewe uamini tu habari ya kwamba utakuwa milionea kwa ajili ya injili ya siku za mwisho.
I want to remind you, just believe the news that you shall be a millionaire for this gospel.
Usiangalie ni namna gani, wewe ulipokee.
Not even upon how it will happen. Just receive.
Na kila siku Bwana akitokea, mwambie nataka litimie.
Every day when something happens, tell him, let it fulfill.
Mungu akikwambia wewe ni mhubiri, usiangalie ni mwanamke au ni mwanaume, ni mdogo au ni mkubwa, usiangalie hata kama kazini ndio umestaafu.
When God tells you, you are a preacher, don't look upon. You are a woman or a man. You are young or you are mature. Don't look upon that. At work, you just retired.
Mbona Musa Katika umri wa miaka 80 ndio alianza kazi.
Now At the age of 80, he began the work.
Inawezekana ndio maana wengine wanakufa mapema kwa sababu ya kudhani kustaafu ni mwisho wa maisha.
Maybe it is possible. Others, you die early because you think retiring is the end of your life.
Mungu anaweza kukuita katika umri wako wa miaka 70.
God can call you at your age of 70.
Mungu anaweza kukuita katika miaka 80 na hapo ufurahi kwa maana umepewa miaka mingi.
He can call you at your age of 80. And there rejoice. You are given more years.
Oh, utarejeshwa, ujana wako utarejeshwa.
You shall be restored. Your youth will be restored.
Bwana atakujaza naye atakurejesha.
He's going to fill you and he's going to restore you.
Napenda kusema kwako kwa neno la Bwana, wewe ni mtu mkuu bila kujali hali yako.
I want to talk to you by the word of God. You are a great person without caring your situation.
Wewe ni mtu tajiri kwa ajili ya kazi yake.
You are a rich person for his work.
Wewe ni mwenye hekima kwa ajili ya kazi yake.
You are a wise man for his work.
Wewe umejaa neno kwa ajili ya kazi yake.
You are filled by the grace for his work.
Hutakufa bali utaishi kwa ajili ya kazi yake.
You shall not die, you live just for his work.
Dunia inakutegemea.
The world is depending on you.
Acha kuwa mtegemezi.
Don't be a dependent.
Wewe ni baraka, sio mzigo.
You are a blessing. You are not a burden.
Wewe simama katika kile ulichoitiwa na Bwana atafanya.
Stand in what you're called upon, and the Lord is going to do it.
Bwana atafanya.
The Lord is going to do it.
Acha kukata tamaa.
Don't give up.
Iko simulizi ya mtu mmoja aliyekuwa anachimba dhahabu.
There is a story of one man. He was building a garden.
Akiwa anachimba dhahabu, ilikuwa imebaki futi 3.
When he's getting the gold, he remained only 3 feet.
Yaani kwa sisi wa metric system ilikuwa imebaki sentimita 100, ilikuwa imebaki mita 1, ilikuwa futi 3 na sentimita kadhaa ili kufikia dhahabu.
To us metric systems, 100 centimeters, 1 meter. It was only 3 feet and a few centimeters for him to reach his gold.
Lakini yule mtu akakata tamaa.
But he gave up.
Alivyokata tamaa akasema anauza mgodi, akaamua kuuza.
Once he gave up, I am selling this mine. And he sold it.
Lakini kabla ya kuuza akamwita geologist.
But before selling, he got a geologist.
Geologist akaja, na yule geologist alipofika akapima, akasema, as long as I know, in as much as I know in geological sciences, gold
And he came. And when he reached there, he measured. Na ninavyojua, kwa ninavyoelewa katika sayansi ya miamba, Mungu katika dhahabu
is about 3 feet from where this man was digging.
ni kama iko fiti 3 kutoka hapa, kutoka hapo ulipokuwa ukichimba.
So buy this mine.
Kwa hiyo nunua huu mgodi.
Yule mtu akanunua.
And he bought it. And once he bought it, the same day when he paid, the day when he dug, and he got the gold.
Aliponunua, siku ile ile aliyolipa ndio siku ile ile alivyochimba na kupata mche wa dhahabu. Sio dhahabu ya kuchekecha, sio dhahabu ya kuponda mawe.
Not the one to just go and steal. Not the one to go and grind it.
Alipata dhahabu mche.
He got a bar of gold.
Kumbe kukata tamaa huwa kunasababishwa na shetani.
Don't give up. It is caused by the devil himself.
Wakati umekaribia kwenye ushindi wako, ndipo pale unapokataa, unapokata tamaa.
When the time you're closer to your victory, it's when you reject and you give up.
Dada, yuko mtu alikuwa tu anaogopa.
Maybe there is a person who was just scared.
Siku unavyoamua kukata tamaa, wakubalie wale machalii wakukupa tu mimba ya ovyo ovyo, mimba ya mtaani.
When you just give up to accept the guys to give you pregnancy, just a sweet pregnancy.
Ndipo yule mtu anakuja kusikia, oh, kumbe ni mjamzito.
The one just hearing, she's pregnant.
Jamani, nitaka kumwoa, kwa sababu ulikata tamaa.
I wanted to marry her because you gave up early.
Sikia mtu wa Mungu, usikate tamaa.
Listen to me. Do not give up.
Neno la Bwana linasema utaishi uwe yule uliokusudiwa.
The name of the word says, you shall live to be the one you intended to be.
It will not be by your own power.
Sio kwa nguvu zako, ila ni kwa nguvu za Mungu.
It will be by the power of the Almighty. Ndiyo maana hapo mwanzo haikuwa fedha, hapo mwanzo haikuwa baba, hapo mwanzo haikuwa mama, hapo mwanzo haikuwa mume, hapo mwanzo haikuwa mwajiri, hapo mwanzo haikuwa mtaji, hapo mwanzo alikuwa Mungu, na Mungu akaumba.
Yes. It was not man in the beginning. Not father in the beginning. Not man in the beginning. Not husband in the beginning. Not employer in the beginning. It was not capital in the beginning. In the beginning it was God. And God created.
Hata sasa mwanzo wa vyote ni neno la Mungu, maana Yesu ni Alfa na Yesu ni Omega.
Now the beginning of everything is the word of God. Because he's Alpha and he is Omega.
Kwa nini una wasiwasi?
Why do you worry?
Eti kwa sababu huna fedha.
Because you have no money.
Fedha sio chanzo cha mambo.
It's not the beginning of things.
Oh, una wasiwasi eti kwa kuwa huna mume.
Why are you worried? You don't have a husband.
Mume sio maisha.
He is not lying.
Wewe usiogope, aliyoyaahidi Mungu yatakuwa.
Do not fear. He's going to fulfill it.
Ni kwa nguvu yake, sema amina.
By his power, shout hallelujah.
Ni kwa nguvu yake, sema amina.
By his power, say amen.
Mimi ninaona watu watakaokuwa watu wakuu.
I am seeing they're going to be great people.
Ninaona watu watakaomiliki kampuni za meli.
I am seeing people. They will own the ship companies.
Ninaona watu watakaomiliki kampuni za ndege.
The company of planes.
Ninaona watu watakaokuwa watu wa madini.
I am seeing people. There will be mineral people.
Unajua watu wa madini ni watu wa mamillions.
You know the mineral people? There are millions of people money.
Si unasikia hata hii kesi inayoendelea, Msuya Anaitwa bilionea Msuya kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya madini.
He's called billionaire Msuya because he was working in the minerals.
Ni kwa nini ufanye kazi ya madini ubaki maskini wakati mali zilifichwa chini?
Why shouldn't you work minerals to remain poor? Where they were hidden behind that works in the mineral department.
Kwanza, anayefanya kazi ya madini yupo katika roho, maana maandiko yanasema hakuna yajuaye yaliyoko chini ya nchi isipokuwa Roho wa Bwana.
He is in the spirit. The scripture says, no one knows what's beneath the earth but the Spirit of God.
Hupaswi kufanya kwa shida, fanya kwa roho na madini yako yatakuja.
Don't do it in a hard way. Do it by the Spirit. Your minerals will come to you.
Kwanza wewe, madini yako yanaamriwa ya kufuate uliko.
They are commanded to follow you.
Nchi yako imeagizwa ifukuke shaba, ifukuke dhahabu, ifukuke tanzanite, ifukuke chema.
It is being commanded to be open, to go and give you gold, to give you tanzanite, to give you good things, what you require.
Unachokitaka sema amina.
Say amen.
Juzi juzi
I just tried.
nikajaribu yule surveyor akasema maji yako mita 130, lakini alivyoanza kuchimba maji yakawa mita 80 tu.
I just tried. The surveyor, he said water, 130 meters from here. He only began to dig. It was only 80 meters.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana Bwana anayaita, na yalipopimwa ni maji mazuri kuliko ya mzakwe, kwa sababu Bwana anaviagiza vikufuate.
The Lord called it when they were measured. Good water. Because the Lord, He commanded them to follow you.
Wewe mtu wa Mungu amini, wewe mtu wa Mungu amini, neema ya Bwana itakupa mifugo, neema ya Bwana itakupa dhahabu.
Just believe. Just believe. The grace of the God, it will give you cattle. The grace of God shall give you minerals.
Mwingine tayari ameshaanza kusema hayo ni mambo ya mwilini.
They're saying, those are spirit fleshy things.
Ndiyo, sema hivyo, lakini watu wanaanguka kwa ajili ya nini?
When you're saying that, people are falling.
Wanaanguka kwa sababu ya fedha.
They are falling because of money.
Endelea kusema ni ya mwilini.
Keep on saying they're fleshy things.
Watu wanaanguka kwa ajili ya nini?
Why are they falling?
Wanaanguka kwa sababu hawana mume.
Because they don't have husbands.
Endelea kusema ni ya mwilini hayo.
Keep on saying they are fleshy things.
Watu wanaanguka, wanaenda kwa waganga kwa sababu ya nini?
They are going to the witch doctors. Why?
Ni wagonjwa.
They are sick.
Kwa hiyo kupona magonjwa, kupata fedha ni mambo ya rohoni, kwa sababu shetani anayatumia kuwatoa watu rohoni waende mwilini.
Want to get healed, to get money. They are spiritual things. Because the devil, he used to take people out of the spirit to go to the flesh.
Come on, amka mtu wa Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ipokee neema.
Arise, man of God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive the grace.
Wewe nchi yako ni nchi ambayo inazaa, inazaa mifugo, inazaa fedha, inazaa madini, inazaa mifugo, inazaa mahindi, inazaa maharage.
Your land is a land that bears. It bears cattle. It bears money. It bears minerals. It bears cattle. It bears maize. It bears beans.
Inajalisha tu unataka nini,
What do you want?
kwa sababu hapo mwanzo Mungu alisema na nchi ikazaa, ikazaa kila anachohitaji mwanadamu.
Because in the beginning, God said, and the land gave its fruits. Eat whatever man needed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Alafu kitu ambacho hujajua, ukitafuti leo, hicho unachotaka kilishaandaliwa kabla.
Something you have not yet known. You don't even seek it now. What you want, it is already prepared before.
Adamu alikuta bustani tayari, alikuta na mito yenye dhahabu ndani, alikuta baada ya kutokea.
He found the garden. He found even the rivers of gold. He found them they appeared.
Na wewe usidhani kibiashara chako hicho ndicho kitakachokupa pesa.
And also you. That a small business, it's going to give you the money.
Usidhani hiyo ajira yako ndio itakayokupa pesa.
Don't think your employment, it's going to give you the money.
Hicho ni chombo kinachotumika tu, ila wewe uelewe Mungu ameshakusudia wewe kukumilikisha mali nyingi.
It is only a vessel. It is only used. Understand, God has intended already to make you to possess many, many wealth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na kwa wale mlioitwa kwa huduma, pia usiangalie mazingira, amini neno.
Those who are called in ministry, don't look upon your circumstance. Believe in the word.
Bartimayo alikuwa ni kipofu, tena ni mwana wa kipofu.
Bartimaeus, he was a blind man, a son of a blind man.
Usijali ulizaliwa na mganga wa kienyeji.
Don't worry who gave back to you.
Usijali aliyekuzaa ni mchawi.
Maybe she was also a witch.
Usijali aliyekuzaa ni mtu mbaya.
She was a bad person.
Usijali labda wewe ni mtoto wa kahaba.
Maybe you're a son of a harlot.
Hayo hayakuhusu.
That is not your concern.
Nguvu ya Mungu ikija, utaanza kuona.
When the power of God comes, you'll start to see.
Bartimayo aliona.
Bartimaeus saw.
Na mwisho kabisa wa story ile, kitabu cha Marko sura ya 10, ukisoma mstari wa mwisho, Bwana Yesu alimwambia yule, imani yako imekuponya.
At the end of that story, in the book of Mark, chapter 10, the last verse, the Lord told him, your faith has made you whole.
Lakini napenda ilivyowekwa kwenye King James, imewekwa hivi: go thy way, thy faith hath made thee whole.
I love the way it is kept in King James Version. It is spoken this way. Nenda njia yako, imani yako imekufanya kuwa mzima.
Napenda lile neno whole.
I love the word mzima.
Whole.
Mzima.
Ile neno whole kwa Kiingereza na linamaanisha sio tu kupona ugonjwa, sio tu kupona upofu, maisha yako yote.
Mzima in English, not only to be healed, not only to be healed of blindness, it is all your life.
What I preach is called holistic gospel.
Ninachohubiri ni injili takatifu about your spirit, about your soul, even about your body.
Ni injili inayohusisha roho yako, ni injili inayohusisha nafsi yako, ni injili inayohusisha na mwili wako. It is war holistic gospel to make you whole.
Ni uzima, ni injili inahusisha mambo yako yote, kukufanya wewe kuwa mzima kote.
The power of God is not just for you going to heaven.
Ile nguvu ya Mungu sio tu wewe uende mbinguni peke yake, bali nguvu ya Mungu sio tu ukemea mapepo.
The power of God is not just for you casting demons. The power of God is for you also to excel in your profession.
Nguvu ya Mungu ni wewe pia kupanda viwango katika taaluma yako.
Have you studied the life of Joseph?
Je, umeyasoma maisha ya Yusufu?
Have you studied the life of Daniel?
Umeyasoma na maisha ya Danieli?
Isn't God of Daniel your God?
Kama ni Mungu wa Danieli ni Mungu wako.
Isn't God of Joseph your God?
Je, si Mungu wa Yusufu kuwa ni Mungu wako?
Sasa kwa nini unakuwa mtu unayekuwa na wasiwasi?
Why do you have this worry?
Daniel kila alipokwenda
Wherever Daniel went,
alikuwa anafanikiwa.
he was prospering.
Wanatuambia walipita awamu 4
They went in 4 phases of the kings.
za wafalme, bado hawakuwa wanaona mtu anayefaa kukaa kama waziri mkuu isipokuwa Daniel.
They could not see anyone fit to be like a prime minister, but only Daniel.
Alikuwa nabii ndio, lakini alikuwa na akili na kipawa cha kutawala nchi.
Yes, he was a prophet. He had the knowledge in mind and the gift of ruling upon the nation.
Oh, unaona maisha ya Yusufu, ukimweka shamba, mahindi hata kama yanazaa moja moja yanaanza kuzaa mawili mawili.
See the life of Joseph. When you put him in a farm, they only have one grain. They start bearing twice, twice.
Ukimweka kwenye mifugo, hata kondoo kawaida wanazaa mmoja mmoja na ng'ombe wanazaa mmoja mmoja, lakini madam Yusufu yupo wanaanza kuzaa wawili wawili, maana ana agano, agano la maongezeko, ana agano la baraka.
When you put him in the cattle, the sheep, they give birth to only one lamb. And they also cow give birth to one cow. As long as he's there, Joseph, they now bear twins. Because he has a covenant of increment, a covenant of blessing.
Ila wewe kila siku unajihesabu upande wa laana, laana za ukoo, laana.
For you, you can't have a part of curse. Oh, the curse of the clan.
Wakati umeshaokoka, kwa nini usemi baraka za ukoo?
You're already saved. Why not the blessing of the clan?
Baraka, wewe ukishaokoka, watoto wako hawarithi laana, watoto wako wanarithi baraka.
Blessing, once you're saved, they don't inherit the curse, but they inherit the blessing.
Wewe ni mwisho wa laana, wewe ni mwisho wa laana, kwa kuwa wewe umemwamini Bwana Yesu.
You are the end of the curse. You are the end of that curse because you believe in Jesus.
Jihesabu kati ya waliobarikiwa, jihesabu kati ya waliokusudiwa mema siku zote za maisha yako.
Count yourself in the blessed people. The one intended great and good things all days of your life.
Mbona Elizabeth hakujihesabu mlaaniwa alipochelewa kuzaa?
But of Elizabeth, she didn't count herself like a cursed person when she delayed to give birth because not given birth.
Wewe tu kwa sababu hujazaa ndio maana mbio mbio kwenda kwa watakaokuwa wanakufanyia deliverance, tena kwa malipo,
You rush the one who do the deliverance, even with even paying the money,
kwa sababu hutaki kuamini.
because you don't want to believe.
Ulishakuwa delivered.
You already delivered.
You don't need second deliverance.
Hauhitaji ukombozi wa pili.
You have Jesus, who is the author of life.
Unaye Yesu ndani yako ambaye ndiye mwandishi wa maisha yako.
You are blessed.
Umebarikiwa.
Even your land is not cursed.
Hata nchi yako haijalaaniwa.
Your land is not cursed.
Nchi yako haijalaaniwa.
Ilifunua mdomo ikapokea damu ya Habili, na ile nchi ikawa imelaaniwa kwa sababu ya Habili.
It opened its mouth and received the mouth of Abel. And it was cast from there because of Abel.
Lakini nchi hiyo hiyo imefunua mdomo ikapokea damu ya Yesu, damu inenayo mema kuliko ile ya Habili.
But the same land, it opened its mouth, swallowed the blood of Jesus that speaks well more than the one of Abel.
Maana yake damu ya Yesu ina nguvu kuliko damu ya Habili, inanena mema.
It means the blood of Jesus. It has power in the blood of Abel. It speaks well in your business.
Ulikoweka biashara, ile ardhi ilipokea damu ya Yesu inayonena mema.
That land, it received the blood of Jesus that speaks well.
Ardhi yako imebarikiwa, lile shamba lako, ardhi ile imepokea damu ya Yesu inayonena mema kuliko ile ya Habili.
Your land is blessed. Your land that received the blood of Jesus that speaks better more than the blood of Abel.
Acha kujihesabu kati ya walaaniwa.
Stop counting yourself in the curse.
Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa.
You are a blessed one. You are a blessed one. You are a blessed one.
Usichanganyikiwe.
Don't be confused.
Injili tunapoipeleka kwa wasioamini sio injili tunayokuletea wewe.
When you give the gospel, the one that believe, not the one that we bring unto you.
Wewe hapo ni mtu uliyeokoka.
You are already saved.
Usijihesabu kati ya walaaniwa, usijihesabu kati ya waliologwa.
Don't be in the cursed group. Don't count the one being witched.
Wewe ni mbarikiwa wa Bwana, na unayoyataka yatakuwa.
You are a blessed of God. What you want to come.
Hakuna kisichowezekana.
Nothing is impossible.
Wewe Usiendelee kuwa na biashara ndogo, amini kukua.
Don't have a small business. Believe in growing.
Usiendelee kuwa na taaluma ndogo, amini kukua.
Having a small profession. Believe in growing.
Hivi unajua unaweza ukawa mkuu hata kwa kuwa tu kinyozi?
You know you can be great. Even when just being a barber.
Hivi unajua unaweza ukawa mkuu hata kwa kusuka tu?
You know you can be great. Just playing hair.
Hivi unajua unaweza ukawa mtu mkuu hata kwa vitumbua?
You know you can be a great person. Even by cooking vitumbua.
Ni kwa nini hutaki kuamini?
Why don't you want to believe?
Kwa sababu baba yako alikuwa maskini, ndiyo maana huamini.
Because your father, he was poor. That's why you don't believe.
Basi Bartimayo, mwana wa Timayo, mwana wa kipofu, akaanza kuona.
Now Bartimaeus, the son of Timaeus, the son of a blind man, he's begun seeing.
Na Bartimayo akasema, sitakaa, nitamfuata Bwana Yesu.
I'm Bartimaeus. He said, I shall not. I'll follow Jesus.
I will do the business which Jesus is doing.
Nitafanya hii biashara ambayo Yesu anafanya.
I will go to Jerusalem.
Nitakwenda kule Yerusalemu.
I will never sit by and beg anymore.
Sitakaa nyuma tena na kuombaomba tena.
Ninachoka na wale miaka 10 umeokoka, you are still a beggar.
I'm tired with those ones. 10 years saved. Bado wewe ni ombaomba.
Miaka 20 umeokoka, badala ya kuinuka uanze kuwa msaada wa wengine, wewe bado ni beggar wa
20 years you're born again. Instead of rising and being help to others, you're still ombaomba.